Ladies and gentlemen, we're here. Barnaba Boy Classics in the building. Thank you so much for your love and amazing support. And I'm so excited. Nilikuonesha mwanzoni kipindi natengeneza studio. That is the booth. Twende ndani ukaona ujenzi unaendelea. Tuko is it 18% or yani asilimia 80 kumalizika, na next week we'll be, tunaifungua studio yetu, na kikweli binafsi namshukuru Mungu kwa baraka hii. This is not my fault, this is not my energy, kwa uwezo wake Mungu, kwa baraka za Mungu. Kitu kilianza na Mungu, tukapata misukosuko kwa Mungu. Now we building kwa uwezo wake Mungu, so we innovate and then we back like never seen before. You know what it is. ITV Sound HQ, as you can see. Unaweza kuona huku kuna fundi Charles Lunga ambaye anachonga kuna mzee Salumu anaendelea na milango, lakini kwa kuzungusha room unaweza kuonesha, come inside, showing them. Ehe, in the final touch and down inside, yes. That is the booth. Without no equipment, there is no anything else. But I'm going to show you later on when we finish. Tukishamaliza nitakuonesha vizuri. Nilikwambia mwanzo katika watu machizi kwenye equipment, watu ni ambao wako over crazy kwenye mambo ya instrument na equipment. Mimi ni one of the artists ambao wanapenda quality, wanapenda sound, wanapenda equipment. Come so SDB. Eh bana Charles Lungamba. Eh bana vipi wazee? Harakati. Huyu Charles nimekwambia, nimekuonyesha mara nyingi sana, anaitwa Charles Lungamba. Huyu ndio fundi ametengeneza studio ya Itebo mara ya kwanza mwaka 2012, 2016, tukaja 18, tukaja 2022, 23 tukajenga tena mpaka ilipopata. Mara Charles, nakushukuru sana. Nimeona ndani kule studio umenyoosha sana. Meza hii inatengeneza ni meza hii haijai kutokea Bongo zima, haijai kutokea. Na huku niko na fundi wangu mmoja, huyu mimi namuita Goodos Light, katika mafundo na chapa taa LED na SSD. Hii ni studio B kama unavyoona, huku ni sehemu yangu ya VIP. Ehe, huku ndio one of the best booth ya Mopao. Huku nikiwa nafanya visual, kuna Itebo Sound na kuna Itebo Films. So hii ni Itebo Films HQ, lakini pia executive office kwa wageni wangu na watu wengine experiment ambao wanakuja kunitembelea. Na huyu ni fundi wangu, one of the best mafundo lights ambao wananyoosha kabisa, unavyoona mambo yanaendelea. Yuko na kijana wetu hapa, mambo ni mazuri kusema kweli. Ehe, ITV Sound and Film, we back. Huku nyuma yuko Kadrick Touch, one of the best sound engineer. Huyu sasa ndo nikiendaga dukani, hii mkutu chukue tusichukue, hii achana, huyu hapa huyu. Manager anakwenda, lakini pia ni one of the best sound engineer kutoka ITV Films, lakini pia ni producer na ni she's a mentor, yani he looks like a vice president. When I'm leaving this place he owned everything. You know what it is. Ewa, tuko na mzee Salumu. Mzee Salumu, milango inafungwa haifungwi? Funga, vijana vichogo washaanza kuweka kaudenda ndani humu. Haya, huyu anaitwa mzee Salumu, ni mafundi ambao wamejenga hili jengo kutoka chini kwenda juu, lakini pia leo anatengeneza milango, anafanya vitu vingi. Yani hii familia yangu in short, to be honest I'm so